Justa.
Ndio mama.
Justa.
Abe baba.
Ukweli ni kwamba nimewaiteni hapa, nataka kuzungumza kitu kimoja. Sitaki kurudia tena kosa kama lililotokea. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Ni kweli unavyosema mume wangu. Hapa katikati kuna mambo mengi yamepita kuhusu binti yetu. Justa mwanangu, kama anavyosema baba yako, mambo mengine tumwachie Mungu tu ahangaike nayo. Na kuna wakati hatutakiwi kuingilia maamuzi ya binti yetu, hususan kuhusu mambo ya familia. Huyu sasa hivi kashakuwa ni mtu mzima, anatakiwa kuwa na maamuzi yake. Labda nikuulize kitu binti yangu, unawaza nini kuhusu kuolewa? Je, umeshapata mchumba au nikusaidie kukutafutia mchumba binti yangu?
Hapana mama, usiange kunitafutia mchumba. Mchumba nishampata.
Unasema ukweli?
Ndiyo.
Basi ni jambo la heri. Haya, niambie, ni yupi huyo?
Mama, mchumba mwenyewe ni Lawi.
Unasemaje wewe mwendawazimu? Mama Justa. Inawezekana vipi binamu yake amoe Justa?
Hapana baba.
Hapana nini?
Kwani mume wangu kuna shida gani? Mimi sioni kama kuna shida hapa, kwa sababu mila na desturi zetu zinaruhusu mabinamu kuoana, na kama Justa kampenda Lau, mimi sioni kama kuna shida. Alafu amechagua yeye mwenyewe, hajachaguliwa. Alafu kumbuka huyu sasa hivi ni binti mkubwa, anatakiwa kuchagua mwenyewe anachokipenda na anachokihitaji. Kwa hiyo kama hapa amechagua yeye mwenyewe, huenda amezunguka kote, hakuona mwanaume mwingine ambaye ni sahihi zaidi ya Lau. Amemwona Lau ni mwanaume sahihi wa maisha yake. Unajua katika maisha kuna vitu hivi viwili. Ukikosea kuoa au kuolewa, umekosea kilema kikubwa katika maisha yako. Kwa hiyo binti yetu inawezekana ameona pale ni mahala sahihi. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kumpinga mume wangu.
Mama Justa. Mama Justa. Japokuwa desturi na mila zinatuelekeza mtu na binamu wake waoane, sio kwa hili Mama Justa. Yaani sitaki kabisa kulisikia hili.
Kwani kuna kitu gani ambacho unapinga wewe? Kuna shida gani ambayo inakufanya wewe umkatae Lau? Kuna shida gani?
Yaani haiwezekani, nimeshakataa Mama Justa. Nimekataa kata kata, nimekataa.
Tumesahau matambiko yetu kwa miungu batiliona tunavyosota bangili mbili za pangoni, bangili, bangili, bangili mbili za pangoni, bangili, bangili.
Hapo hapo. Ehe. Unatoka wapi? Nakuuliza.
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako. Asubuhi. Hivyo una shida gani wewe? Ha? Wewe. Na hiyo miguu yako hiyo. Wewe endelea hivyo hivyo, unazura kila siku unapita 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 unapita. Na hii ni chai tu. Puzi mkubwa wewe. Mbavu kabisa. Nikukuta nyumbani aise.
Bangili, naomba mumwadhibu kaka yangu kwa hiki alichokifanya. Kaka, punguza pombe.
Aya. Njobele njobele.
Tuli bana ba mkondo mwe.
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 Uje mutolende.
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 Tuli bana ba mkondo mwe.
Aya. Aya aya aya. Tombokeni bandugu.
Mganga, si tumekuja. Tunataka kujua hatima ya bangili hizi. Je, tunazipataje mganga?
Aya. Sikilizeni bandugu.
Iko kwa sasa kuna mtu anamiliki zile bangili, na leo mtamuona kwa macho yenu. Iko bie?
Iko maneno.
Iko bie?
Iko maneno.
Hapa ndio kwa nganga ya Kongo, kwani nganga ni Mungu. Semeni nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Aya. Iya. Iya. Aya. Aya. Oya. Iya. Aya. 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 Iya. Paka macho. Chukua hii dawa. Fikicha upake usoni. Oya. Na weye. Fikicha hivi afu upake. Simetaka kuona? Iye. Mwataka kuona?
Ndio mganga.
Aya, shika. Pakeni, fikicha hivi na paka macho. Aya, weka. Hii ndo nganga ya Kongo bandugu. Iko bie?
Kwa maneno.
Iko bie? Paka weye.
Iko maneno.
Aya. Aya. Ay. Nyone mtizame. Iya. Ni kweli. Binti huyu mnamfahamu. Aya. Sikizeni bandugu. Iko huyu ndiye binti ambaye kwa sasa mmiliki wa zile bangili. Ni kweli unamfahamu?
Sasa mganga, huyu mimi napajua hadi kwao, tuna uwezo wa kwenda kumnyang'anya.
We! Sikiliza, zile bangili kashazimiliki yeye.
Sasa mganga, unatusaidiaje kuhusu hili?
Ye! Oya.
Njobele njobele, tuli bana ba mukondo umwe. Njobele njobele, tuli bana ba mukondo umwe. Njobele njobele, tuli bana ba mukondo umwe. Njobele njobele, tuli bana ba mukondo umwe.
Iya. Sikilizeni bandugu. Iko usiku wa leo. Aya. Usiku wa leo kazi hii itakuwa ifanyike. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Sawa sawa.
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Kwa hamtakii kurudi kurufashe yenu mpaka kazi hii usiku wa leo mpaka tuimalize. Iko bie?
Iko maneno.
Iko maneno.
Iko bie?
Iko maneno.
Aya, nendeni mkanisubirie pale. Iya, kurufashe yangu. Iya.
Justa, Justa, njoo mara moja. Justa binti yangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tujadili. Unakumbuka siku ile tulivyokuwa na baba yako, kuna jambo uliongea. Sasa nilikuwa nahitaji kujua ukweli kutoka kwako. Lina ukweli ndani yake?
Ni kweli mama, nampenda sana Lawi, lakini kwa mila na desturi si mabinamu wanaoana.
Katika mila na desturi haina shida. Mila na desturi zetu zinaruhusu binamu kuoana. Ila nilichokuwa nahitaji kukijua ni ukweli kutoka kwako. Je, unampenda kweli? Hilo tu. Lakini kama unampenda haina shida, na uzuri umemchagua wewe mwenyewe, hakuna shida. Kwa hiyo wewe kuoana naye ni kitu cha kawaida sana, ila shida iko kwa baba yako. Ila jambo la baba yako wewe niachie mimi, kwa sababu baba yako mimi namuweza. Nikimueleza chochote hawezi kukataa, na ndoa yenu itafungwa.
Nampenda sana Lawi.
Aha mama, kumbe neno mpaka dada, ndio maana siku hizi amekuwa na kiburi.
Kelele huko! Umepata ujasiri gani Wa kutoka huko ulikotoka kunikuta mimi naongea na dada yako, alafu wewe unaingilia. Haya mazungumzo yanakuhusu?
Mama, naomba kwanza nikusikilize.
Kelele, kelele. Nikusikiliza kitu gani? Kwanza inuka hapa. Nenda ukamwagilie bustani huko. Mboga ziko zinakauka kauka, unaingilia mambo yasiyokuhusu. Kaone. Pumbavu wewe. Jamani, mtoto huyu ana akili kama za baba yake huyu.
Nani msumbufu huyu amna.
Wewe nenda kaendelee na mambo yako.
Aya. Iya. Iya. Jobele jobele.
Tuli bana ba mkondo mwe.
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 Moja moto lende.
Tuli bana ba mkondo mwe.
Moja moto lende.
Tuli bana ba mkondo mwe.
Moja moto lende.
Tuli bana ba mkondo mwe.
Moja moto lende. Iya.
Tuli bana ba mkondo.
Aya. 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 Sikilizeni bandugu, iko jambo hili kama nilivyowaambieni linakamilika leo. Semeni nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Semeni nganga ni Mungu bandugu.
Nganga ni Mungu.
Aya. Iya. Aya. Bah. Bah. Ay. Yeah. Yeah. Iko watu wa Kongo wanasemaga iko vile. Iko kwa leo natakaga nimlete kwenu. Iko mtoto ya Kongo. Iko njike njike moya. Ai. Iko hiyo njike njike. Aya, inaitwa Gracious. Popote ilipo iko naita. Iko naita. Iko inaita kuya mara moya. Kuya mara moya. Aya. Kuya mara moya. Iya, iya. Kuya mara moya. Iya. Kuya mara moya. Kuya mara moya. Kuya. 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 Aya. Iya. Aya. Kuya mara moya. Aya. Kuya mara moya. Kuya. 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 Iya. Ai. Ai. Hapa ndo kwa nganga ya Kongo bandugu. Hapa ndo kwa nganga ya Kongo. Yeah. Yeah, yeah.
Mganga.
Ai.
Huyu binti mbona kama vile namfahamu?
Ai. Ni kweli unamfahamu.
Mganga, kama nilivyosema, aka binti kanaonekana ni kadogo sana, si tukanyang'anya tu hizi bangili.
We. Sio mdogo. Kwa macho ya kawaida ni mdogo, lakini huwezi kumnyang'anya. Hapo alipo hashikiki. Iya.
Mi huyu binti napafahamu hadi kwao.
Haijalishi. Iya. Iko bie.
Iko mene.
Aya. Iya. Aya. Ay. Ah. We. Iya. Iya. Aya. Iya. Ah. Iya. Aya. Ay. Iya. Aya. Iya. Aya. Iko bandugu. Aya. Iya. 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 Aya. Sikilizeni bandugu, jambo hili ni gumu sana. Sasa Nitajua nini cha kufanya. Ikobye, semeni nganga ni Mungu.
Iko maneno. Nganga ni Mungu.
Semeni nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Nganga ni Mungu.
Aya, weza mkaenda.
Wewe. Precious. Wewe. Toka saa 12 hapa nimeondoka. Mpaka mida hii.
Ndiyo kaka, ndo naamka.
Kuna unataka kuniambia hapa napo ulikuwa umesinzia, si ndio? Wewe usiniambie. Ushaanza tabia mbovu eti.
Hamna kaka.
Kama utakuwa umeanza mambo ya ajabu, unaelekea kupotea. Nakwambia ukweli. Kama utakuwa unanidanganya na unaamua kutengeneza sababu ya kunikitia.
Hamna kaka. Mimi mwenyewe hata sijielewi. Kwa sababu nimelala mapema lakini nimechelewa kuamka.
Sasa mimi hapa njaa imenitawala. Naomba ukanichemshie chai mara moja. Sawa? Weka hiyo remote hapo, si usije ukaharibu hata. Umekamata remote hata na TV hujawasha. Weka. Sipendezwi na tabia hiyo. Kama utakuwa unafanya mambo hayo.
Hapana kaka, mimi mwenyewe hata sijielewi.
Basi inuka kwanza, njaa tu kwanza. Kachemshe chai walau bwana nipate chochote bwana. Ama ameshaanza tabia ya ajabu huyo. Saa 5. Siku zingine huwa anajitahidi hapo, amezidisha saa 1, saa 2. Saa 5.
Wengine wanauza ndugu zao jamani, ili wazitimize tamaa zao. Pengine wangefanya mambo mema, amani ingetamalaki ndani ya mioyo yao. Vitisho vinaweza kuyatikisa maisha yako. Ufujaji ukikuzidi, masikini na tabu ndo vitakuwa vyako. Kalipyoto umezidi kila kona, utakuta huyo akiongea lake, mpaka wazee utakuta wakinong'ona, yani mpaka vidume wana mambo ya kike. Tumesahau tamaduni zetu kwa kufuata mambo ya kisasa. Tumesahau matambiko yetu kwa miungu batili, ona tunavyosota. Bangili mbili za pangoni, bangili, bangili, bangili mbili.